Karibu, hii ni Shajara na tunazungumza hapa kuhusiana na tuzo za umahiri katika uandishi wa habari ambazo zilifanyika Jumamosi, juma hili tu juzi, na wapo washindi mbalimbali ama waandishi mbalimbali ambao wamenyakua ushindi katika vipengele tofauti ambavyo vilitoa, ikiwemo hapa Azam Media ambapo tuzo ambazo zilitolewa ni pamoja na upatikanaji wa tuzo katika maeneo mbalimbali, na waandishi wetu watatu ama wanne naweza nikasema wamefanikiwa kupata hivyo. Na katika usiku wa tuzo mwenzetu Dafrosa Prosper yeye alipata kuwa mshindi wa tuzo ya habari za afya ya uzazi kwenye upande wa televisheni, lakini Ramadhani Mvungi amepata ushindi katika tuzo ya habari ya haki za binadamu kwa upande wa televisheni, pamoja na Elsie Haule ambaye alipata ushindi katika tuzo ya habari za sayansi pamoja na teknolojia katika upande wa televisheni. Lakini kubwa kuliko ni ushindi ambao ameupata afisa mtendaji mkuu wa Azam Media Group Tido Dastan Mhando, ambaye yeye ametunukiwa tuzo ya mafanikio ya maisha katika uandishi wa habari, na simulizi yake ilikonga mioyo ya wengi kutokana na safari yake ya uandishi tangu alipoanza mpaka sasa ambayo anaendelea nayo. Na tuzo hii mpaka sasa imetolewa tu kwa watu 7 tangu mwaka 2012, ikiwa imeenda kwake Fili Karashani, Hamza Kasongo mwaka 2013, Mariam Hamdani mwaka 2014, Jenerali Ulimwengu mwaka 2015, Rose Haji Mwalimu kwa mwaka 2016, Noli Mara Tengawamba kwa mwaka 2022 na kwa mwaka huu 2023 ikienda kwake Tido Mhando. Lakini tutazungumza pia na mshindi wa jumla ambaye anatoka katika gazeti la Nipashe, atuambie kwa upande wake ni yapi ambayo aliyafanya pengine ya tofauti. Kubwa ni kuendelea zaidi kujifunza. Karibuni sana.
Asante sana.
Naam, tuanze pengine kwa kufahamu kuhusiana na kile ambacho kilijiri na nini hasa ambacho ama kazi zenu hasa zilikuwa zinahusu nini. Tukianza kabla ya kufahamu zaidi kuhusiana na stori hizo, pengine tukukumbushe kile ambacho kilijiri katika usiku huo wa tuzo pale ambapo afisa mtendaji mkuu Tido Mhando alipopatiwa tuzo yake.
Mshindi wa tuzo ya mafanikio ya maisha katika uandishi wa habari, Life Achievement in Journalism Award, ni mshamjua Tido Dastan Mhando.
Uamuzi waliofanya, mimi mzazi najua tangu nilipomzaa, tangu anaingia RTD sana, wahusika na wenzangu kulishuhudia kwamba Bwana amependa Tido ajulikane kwa wengine.
Naam, baada ya hapo kwa kuwa Tido mwenyewe ama afisa mtendaji hakuwepo, lakini baba yake ndiye alipokea tuzo hiyo, alizungumza kwa njia ya mtandao akiwa anaendelea kupatiwa matibabu kule Uingereza.
Kuambia sasa dunia hii inabadilika. Sasa hawa ninawasema sijui kama ni wale waandishi wa habari ambao tayari wameshapewa jina la kuitwa waandishi wa habari wa zamani au ni wale waandishi wa habari wa kisasa, lakini mimi wale ambao nataka kuzungumza juu yao ni waandishi wa habari wa zamani ambao najua kwamba wamekwenda shule, wamesoma vizuri, wanaelewa maadili ya uandishi wa habari. Lakini hawa hao ningependa kuchukua nafasi hii kwa asa, kwa sababu hivi sasa artificial intelligence, jambo ambalo kwa kweli tunawajibika kuliangalia sana. Hizi akili bandia kama tukiziachia na tukizipa nafasi za kirahisi rahisi, zitaweza hatimaye kweli kupata nafasi na kuchukua nafasi ambayo sisi ndio tunawajibika kuifanya.
Naam, ni sehemu ya kile alichokieleza hususan ushauri ambao aliotoa mara baada ya kupokea tuzo hiyo. Na tunaendelea kusherehekea na tunaendelea kujifunza zaidi kutoka kwake kubwa, hususan katika maendeleo bora katika tasnia hii ya uandishi wa habari. Lakini kama ambavyo nilikujuza awali, pia tutaungana na mshindi wa jumla ambaye ni Sanula Atanas, ni mhariri msanifu wa gazeti la Nipashe ambaye aliibuka mshindi wa jumla kwa mwaka 2022 kwa sababu kazi ambazo zilikusanywa ni za mwaka uliopita. Sanula, habari za asubuhi kama unatupata na karibu sana. Naam, pale ambapo mambo yatakuwa sawa basi tutaungana naye, lakini kwa sasa tuanzie hapa studio na tuanze pengine kwa kutoa neno kwa afisa mtendaji mkuu hili ambalo amelitoa. Amesema kwa waandishi kuna waandishi wa sasa na wa zamani kwa namna ambavyo inaelekezwa, lakini mengi zaidi tunajifunza. Kwako Ramadhan, unadhani nini hasa ambacho pia tunaweza kupata kutoka hapo?
Nashukuru sana Hilda. Ilikuwa ni nafasi kubwa sana na muhimu katika usiku huu wa tuzo katika ukumbi wa Mlimani City, katika kuona kwamba kwanza katika waandishi wa kizazi cha sasa unakuwa katika jukwaa moja na manguli katika tasnia ya habari, na tuzo hii ambayo alipata CEO wetu ndugu Tido Dunstan Mhando inamstahili kwa kweli. Ni mtu ambaye historia yake pale, simulizi ambayo ilionyeshwa kutokana na kazi ambazo alizifanya hasa nyakati hizo, katika nyakati za mwanzo kabisa za mapambano ya kudai uhuru katika nchi hizi za Afrika, na wakati huo akiwa katika nchi ya Kenya, ilisisimua kila mtu aliyekuwa ukumbini pale, na kila mtu aliona kabisa kwamba kumbe kuna nyakati ambazo hakukuwa na hizi teknolojia ambazo tunazishuhudia sasa, lakini watu walifanya kazi kwa jasho kuhakikisha kwamba anatekeleza na kukifanya kile ambacho moyo wake unamtuma.
Na huo urahisi.
Na ndio ni kweli.
Ujue wakati wanatoa simulizi yake, kwa sababu mwanzo wanatoa simulizi ya huyu ambaye atapokea tuzo kabla ya jina lake. Ndio maana hata mgeni rasmi akasema mshamjua. Elsie, kwako ni wakati gani katika kusikiliza ile simulizi au Dafrosa ndio ukagundua hapa huyu anaweza akawa ni nani?
Unajua kiongozi wetu mara nyingi tukiwa naye hata kwenye vikao vya humu ndani huwaga anapenda kutusimulia vile vistori vidogo vidogo.
Yeah.
Kwa hiyo alivyoanza, alipofika pale babake ni mchungaji, nikasema ah, huyu ni
Huyu
Ndiye.
GCEO. Huyu ndiye.
na kwako Dafrosa.
Mimi kwangu alivyokuwa anasema pale kwamba chaguo la kwanza Radio Tanzania, chaguo la pili Radio Tanzania, chaguo la tatu Radio Tanzania.
Ukakumbuka simulizi zake.
Nikasema huyo ni simulizi za
Haya, tunashukuru sana. Pengine tufahamu pia kwa upande wenu kazi ambazo zimewapa ushindi kwa upande wa masuala ya afya, kwa upande wa masuala ya haki na kwa upande wa masuala ya sayansi na teknolojia. Dafrosa, tukianzia kwako, maana wanakuita daktari.
Kwanza daktari, anza daktari, sema daktari. Kazi yangu mimi ilikuwa inahusiana na uzazi pingamizi kwa watoto wadogo, lakini pia sio kwa watoto wadogo in such, ni uzazi pingamizi kwa wanawake. Lakini nikapata bahati ya kupata simulizi kutoka kwa mtoto wa miaka 13 ambaye alibeba ujauzito katika kipindi cha umri mdogo, akapata uzazi pingamizi. Wakati huo yeye mwenyewe kwanza hakufahamu kama amepata uzazi pingamizi, familia yake haikufahamu kama amepata uzazi pingamizi, hata hospitali aliyokuwa akienda pia haikufahamu kama amepata uzazi pingamizi. Akaendelea kuishi na yale maumivu, maumivu, maumivu. Hata alipofika wakati anakaribia kujifungua, hata ule uchungu na process nzima, yani wakajikuta kwanza wanaanzia katika madaktari wa jadi. Madaktari wa jadi bila kujali kwamba yule ni mtoto mdogo, hata ujifunguaji wake utakuwa ni mgumu kuliko mtu mzima, akalazimika kumfungulisha kiulazima, yani ikapelekea kumuongeza njia kwa kutumia mikono yake. Unaona, na kumsababishia maumivu makubwa sana mpaka akapata uzazi pingamizi. Lakini pia alipitia maumivu makali, yani ilikuwa ni story ambayo inasikitisha, lakini pia inaelimisha kwamba inapotokea mtoto amepata ujauzito katika umri mdogo, basi apeleke katika kituo cha afya mapema. Yaani asiendelee kukaa nayo, kukaa nayo. Lakini pia hata wazazi basi mkae vizuri na hawa watoto wasije wakapata hizo shida za ujauzito wakati bado wadogo.
Hapo baadaye. Elsie, kwako kwa kifupi pia.
Kwa upande wangu mimi hii tuzo niliyoipata kipindi kilikuwa kinahusiana na mabegi ya sola. Yaani kulikuwa kijijini huko Mwanza, kwa hiyo kuna maeneo ambayo umeme haupatikani na watoto wanataka kujifunza. Kwa hiyo ni muda gani ambao utakuwa mzuri kwa wao kusoma? Kwa hiyo huyu kijana wetu ambaye tulifanyia kijana leo alikuwa ana design mabegi ambayo kwanza anatunza mazingira cha kwanza. Kwa sababu yale mabegi ni mifuko ya simenti, mifuko ya ngano ambayo ilikuwa imetoa barabarani.
Kwa hiyo anaweka sola ambayo mtoto akiwa anaenda shule amebeba begi linakuwa linajicharge. Kwa hiyo siku nzima lile begi linajicharge mpaka akirudi nyumbani. Ikifika usiku anaweza kutumia lile begi kwa ajili ya connect taa na kuweza kusoma. Kwa hiyo ni uvumbuzi kwenye science na teknolojia tuliona hapo, tukaweza kujipatia tuzo yetu.
Na kwako Ramadhan pia kwa kifupi.
Yeah, mi tuzo yangu kama ambavyo umeeleza ilikuwa inahusiana na masuala ya haki za binadamu. Ni taarifa ambayo inahusu kifo cha kijana ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Nelson, anaishi eneo la Sanawari, ni katikati tu ya karibu na katikati mwa jiji la Arusha, ambaye yeye alipewa adhabu ya viboko katika jamii zile za Waarusha na Wameru katika maeneo ya kanda ya kaskazini. Kuna utekelezaji wa zile sheria ndogo ndogo anaita bylaws, ambazo kama mtu akionekana ametenda kosa katika jamii, basi kabla hajapewa sheria hizi za zilizopo katika katiba, zile adhabu Ehe, kuna sheria za jadi.
Zile kama sheria za jadi.
Kwa hivyo huyu kijana alipewa hiyo adhabu, na bahati mbaya ile adhabu ya kuchapwa viboko na ikamsababishia kifo. Kwa hiyo ilikuwa ni story ambayo haikufanyika kwa mara moja, ilikuwa na mwendelezo kuona kwamba baada ya utekelezaji, kwanza madhara ya ile adhabu ilikuwaje, na baada ya adhabu yenyewe ni kitu gani hasa kilifuata. Kwa hiyo ule mwendelezo nadhani ndio ambao uliwashawishi majaji katika miongoni mwa kazi zaidi ya 800 ambazo ziliwafikia, kati ya zile kazi 91 nikawa miongoni mwa lile kundi na baadaye ndio kazi ikashinda. Lakini kulikuwa na kazi ya pili pia inahusiana na masuala ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Yenyewe haikuweza kupata nafasi ya kwanza, ilipata nafasi ya pili. Yenyewe nilifanya katika maeneo ya Monduli, wilaya ya Monduli, ambapo kulikuwa na kipindi cha mwezi Novemba kulikuwa na ukame mkali sana ambao ulisababisha vifo vya mifugo, wanyama pori pamoja na watu kutaabika. Kwa hiyo ilikuwa inaangazia katika eneo hilo hasa.
Asante sana Ramadhan kwa ajili ya hilo, na umetusema hapa umuhimu wa kuwa na mwendelezo pia katika habari ambazo tunatoa, na tu jaribu tena kuzungumza naye Sanula Atanas. Habari za asubuhi, kama unatupata, karibu sana.
Asubuhi ni njema, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam, tunaendelea kukupongeza na kukupa hongera kwa kuchukua ushindi wa jumla. Naam, Sanula unatupata?
Nawapata vizuri kabisa.
Naam, pengine tuanze kwa kufahamu kwa upande wako ni story gani hasa ama ripoti gani hasa ambazo kwako unaona zimekupa ushindi?
Mimi nishinda kwenye vipengele viwili, habari za elimu na habari za utalii. Lakini habari ni ushindi ninaamini ni ile ambayo inahusu elimu, ni ya elimu. Na hiyo ndio imenipeleka mpaka fainali na hata kuwa mshindi wa jumla kwa mwaka 2022. Kwa kuelezea kwa kifupi, hii habari inahusu shule ya msingi Kiboriani. Hii ni shule ambayo iko wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma. Ni shule ambayo iko ile kutoka usawa wa bahari, lakini kufika lile eneo kutoka ni kilomita 21 kwa sababu kuzunguka ule mlima. Kwa hiyo unatengeneza ile safari ndefu ile ya kuzunguka mlima inatengeneza kilomita 21. Sasa kule juu kuna shule la kijiji kizima za kijamii kule, kwa maana ya huduma za kifedha, huduma za matibabu, kwa maana ya hakuna zahanati, hakuna kituo cha afya. Ukiugua kule inabidi vijana wenye nguvu wanaitwa na kubeba kwa wanakushusha chini. Sasa za walimu kwenye ile shule hakuna, kuna vibanda tu vimejengwa na wanakijiji. Pia ile story unaweza mkaona hali ilivyo nyumba za walimu zilivyo. Manne, lakini kuna darasa la awali mpaka la saba, darasa na la kwanza wanatumia chumba kimoja, la tano na la sita wanatumia chumba kimoja. Mwalimu akiingia kufundisha darasa la sita ina la tano wakae kimya. Maajabu sana. Lakini kilichonibeba zaidi kwenye hiyo story ni kwamba nimeibua tatizo, nikalifuatilia tatizo.
Serikali mwanzoni ilitaka kupinga nilichokiripoti. Akaenda naibu waziri hapo na timu nzima ya kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Huyu mwandishi ni kweli. Na serikali ikaamua kutoa milioni 195. Ikatoa shilingi milioni 50 kumalizia jengo la zahanati ambalo lilikuwa limeanzishwa na wanakijiji. Kwa hiyo sasa hivi kule kunaendelea ujenzi wa madarasa 4, nyumba moja ya walimu ambayo ni 2 in 1, yani familia mbili ndani ya nyumba moja. Vyoo tayari wamejenga pale. Maana kulikuwa na shida huduma ya vyoo, vyoo vilivyokuwapo ni hatari. Kuna mwanafunzi alitumbukia mle mwaka jana chooni, nzuri akaokolewa na mbiu ya kijiji. Ile shule ambao serikali ilisikia ikafanya follow up mpaka dakika ya mwisho, serikali inaamua sasa tu ijenge hii shule. Hiyo nafikiri kichwani ni hicho, namna nimeibua tatizo, kafuatilia ka impact yake kwamba sasa shule ina miundombinu na thamani ya shule zinarekebishwa.
Naam,
Hicho ndicho.
Asante sana Sanula. Na ripoti hii ilitoka Agosti 7 mwaka 2022.
Ilianza kutoka Agosti 7.
Ilikuwa
ikaendelea kwa siku 5 mfululizo.
Na ilikuwa ripoti maalum ikieleza majanga shuleni, ikiripoti kuhusiana na shule yenye mazingira hatarishi, lakini kulikuwa na mwendelezo kama ambavyo umetueleza. Na hatimaye ujenzi na madawati pia kupokelewa kama ambavyo unaona. Hiyo ndio tarehe ambayo majanga ama shule ambayo ripoti ilitoka hivyo. Umetuambia hapa kitu muhimu. Ripoti hii ilivyotoka mara ya kwanza ilichukuliwa kwa mtazamo ambao sio mwema, lakini tunashukuru kwamba
Tena waziri aliyekuwapo TAMISEMI, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI, alikana kabisa mbele ya rais kwamba huyu mwandishi alichokiripoti sio sahihi, kwanza hajanitafuta mimi. Baadaye siku mbili baadaye naibu waziri Silinde kipindi kile akaenda pale, unaona pia pale kwenye ile toleo la 5 Silinde akiwa hiyo shule.
Na hii imekuwa ni changamoto Sanula, si tu kwa ripoti mbalimbali, lakini kazi baadhi za waandishi wa habari zinaonekana kuwa na mtazamo ambao sio mwema, licha kuwa nia ni njema. Unadhani jamii ibadilishe mtazamo wao juu ya hili kwa kiasi gani? Nini ambacho unawaambia?
Kwanza waandishi wenyewe waripoti vitu ambavyo wana uhakika navyo. Kama mimi nisingeripoti kitu ambacho nina uhakika nacho, maana yake ningechukuliwa hata hatua. Kwa sababu fikiria, waziri kachukua kamati nzima ya ulinzi na usalama ya mkoa kaenda nayo pale, halafu wanakuta kitu ambacho umekiripoti sio sahihi. Kingetokea nini? Kwa hiyo na viongozi pia wakubali kwamba kama kuna makosa sehemu yamefanyika, unakiri tu kwamba kweli hili ni tatizo, tunakiri lipo, tutalishughulikia. Badala ya kukimbilia kukanusha kitu ambacho ni cha kweli. Ndio ushauri wangu katika.
Asante sana. Tunakushukuru sana Sanula, kutokana na muda sisi tuishie hapa, lakini tunakushukuru sana, tunaendelea kukupongeza na tumejifunza pia kutokana na hili. Tunakutakia majukumu mema.
Asante sana.
Asante sana. Ni Sanula Atanas. Tukukumbushe kidogo tena kile ambacho kilijiri usiku ule wa tuzo, ambapo mshindi wa tuzo ya jumla kwa mwaka 2022, namna ambavyo ilivyokuwa.
Sanula Atanas kutoka Nipashe.
Asindikizwe, asindikizwe jamani, asindikizwe. Ndio amesindikizwa hivyo. Umeshakuwa na bodyguard tayari.
Makofi tafadhali.
Makofi, Makofi. Hiyo ni heshima kubwa sana.
Bado tunaendelea na zawadi.
Sanula, mbali na cheti na tuzo unayopokea, cheki yako Inasema
Milioni 3.
Milioni 3.
Naam, Sanura, hivi wakati majina sasa yanakaribia kutajwa, nini ambacho kilikuwa kinaendelea kichwani?
Kwanza nilihisi na mwaka huu nimepoteza. Kwa sababu unajua hii ilikuwa ni fainali yangu ya tatu.
Na nilisikia sehemu kwamba bwana ulisema wewe utaendelea mpaka upate ushindi wa jumla. Sasa umeupata.
Ndio. Wengi wananiambia sasa niache.
Wewe unasemaje?
Lakini Nilipohojiwa na MCT mwaka jana, niliahidi nitashiriki kwa miaka 20 mfululizo. Sasa inapokuja hoja nyingine, acha sasa, umeshapata tuzo kubwa uache. Nikiacha manake niliwadanganya MCT. Halafu kwa nini niache? Na miaka 36 tu sasa hivi. Kweli niache kushiriki tuzo hizi katika umri wa miaka 36 kisa tu nimepata tuzo kubwa? Na bado kuna rekodi haijavunjwa kwenye hizo tuzo. Unaijua? Liganga ameshinda Mara mbili.
mara mbili.
Kwa hiyo natakiwa kutafuta tuzo ya pili ya jumla walau nifikie rekodi ya Liganga, na baada ya hapo itabidi tafute moja ili kuivunja hiyo rekodi.
Na kila la heri.
Nikasema bado nipo.
Na tunakutakia kila la heri pia katika hilo. Na Sanura, kabla ya kuacha, pengine pia tuangalie kidogo namna ambavyo wenzetu nao walivyopokea
Habari za afya ya uzazi, kundi ambalo limefadhiliwa na Marie Stopes Tanzania na Umati kwa pamoja. Huyu ni mkurugenzi mwandamizi Bwana Kinemo.
Asante sana. Naomba tunirekebishe jina, ni Patrick Kinemo kutoka Pathfinder.
Patrick Nemo. Oh, Pathfinder. Okay, very well. Safi. Karibuni.
Asante. Katika kundi la tuzo za uandishi wa habari za afya ya uzazi kwa upande wa runinga, mshindi ni Dafrosa Prosper Ngailo wa Azam UTV.
Jamani, mchukueni mpeni kabisa mafunzo, aanze mpaka afikie kabisa kuwa daktari kamili. Makofi kwake Bi Felista.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, katika kundi la tuzo ya uandishi wa habari wa haki za binadamu kwa upande wa runinga, mshindi ni Ramadhani Kabanga Mvungi wa Azam TV.
Alimwagiwa tindikali na kuvunjwa miguu yake na kuvunjwa mbavu zake. Akafanyiwa kitendo cha ukatili ambayo ni familia, ni babake mdogo ndio alioshiriki kumuua mtoto wangu. Naomba serikali inisaidie.
Eneo la sana.
Mshindi wa pili kwa upande wa runinga, mshindi katika kundi la tuzo ya waandishi wa habari, sayansi na teknolojia kwa upande wa runinga, mshindi ni Elias Thomas Haule wa Azam UTV.
Kuna usiku na mchana, elimu haichagui. Hatua hii ndiyo hujenga msingi wa kwanza wa elimu ambayo hutengeneza mwanga wa maisha. Elimu inatafutwa muda wowote, na safari.
Haya, tulikuwa tumekaa wote sasa, unajua mwenzangu alichomoka aliposikia tu jina lake.
Kisha
Nilimwambia
Kwanza mimi nilikuwa kiukweli, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa kama vile jina lilikosea.
na jina kwanza tulisikia hapo mambo kama wakati mwingine anatokea.
Elias. Nilisema Elias, nikasema ngoja kwanza. Akisema tu Thomas, huyu ni mimi.
Ukasikia na Haule.
Thomas Haule. Kwa hiyo nilikuwa yani ilini catch by surprise. Like, tulisema nini leo?
Dahilo Dafina, good luck now.
Dafi, yeah.
Dafina.
Kwa hiyo sasa nikajikuta Mungu wangu. Unajua nilishakata tamaa, yani kuwa mkweli kabisa nilikata tamaa. Kwa sababu unaona zile sehemu zote ambazo tulisubmit hatukupata.
zimepita.
Alafu tulifika kama vile nafasi ya 16 hivi kwenye tuzo 20. Kwa hiyo nikasema hapa hamna kitu.
Hapa basi tena.
Kwa hiyo nikashika tu simu nikaanza tu kucheza, nilisikia Elias Thomas, nikaweka yani hata kukuwa na ile
Na Ramadhan kwako ilikuwaje?
Ilikuwa na mimi imekuja kama tumesema ni Dafina.
Dafina.
Surprise ndo tumeambiwa hapo, Good Luck ametuambia mapema kwamba surprise ni Dafina. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwa kweli nilikuwa nategemea kwamba inaweza ikaingia katika kinyang'anyiro kile cha namba za kwanza kwanza, lakini sikuwa na matumaini sana kwa sababu najua kazi nyingi zinatengenezwa nzuri na waandishi wengi ni wazuri wanatengeneza kazi zao, lakini pia ni surprise ambayo imekuja pia na faraja kubwa sana kwamba tunapaswa kuendelea kutengeneza kazi zilizo nzuri zaidi.
Sasa miguu ilivyotetemeka ikawaje Dafrosa?
Na ni mara yake ya pili.
Yeah, ni mara yangu ya pili, lakini bado yani hii ya juzi ilikuwa kidogo ilinishtua sana kwa sababu kategori ambayo nilitegemea kwanza kupata ni ile afya, ile afya in general, ile ya juu.
Bado hujazoea.
Nikaona imeenda yote mpaka imeisha, imebaki moja. Sasa itakuwaje? Na kibaya zaidi katika ile kategori yetu hawakutangaza washiriki ni kina nani. Wakaenda tu moja kwa moja kutaja kwenye mshindi. Kwa hiyo nikaa nimekaa nilivyosikia Dafrosa, mama kidogo nivue viatu nipande pale juu pekupeku. Na nilikuwa namtania mimi sinamwambiaje kwamba nimekaa na watu ambao watakuja wanao hapa Marie Stopes, nilikuwa nimekaa nao pale.
Watu ambao ni wadau wa afya na ulikaa naye pembeni ndo alikupa tuzo.
Ndio alionipa tuzo, umeona yani?
Safi sana.
Haya, bila shaka pia safari hii ndio mwanzo wa mwakani na zaidi pia kwa sababu tunaendelea kuelimisha watu mbalimbali kuendelea kushiriki. Akiwemo pia mshindi wa jumla amesema ataendelea kushiriki na tutashuhudia pia mengi kutoka kwake. Tunapomalizia, awali niliuliza kuhusiana na kile ambacho kama waandishi tunapaswa kujifunza. Pengine tuanzie kwako Dafrosa.
Sawa. Kwanza kabisa ni kupenda kile ambacho unakifanya. Ukikipenda unachokifanya, utakifanya kwa kukifanyia utafiti, lakini pia utafanya kwa uhakika zaidi kama alivyotuambia mshindi wa jumla. Endapo utafanya labda habari za uongo, mwisho wa siku utatengeneza taharuki kwa jamii na kwa nchi kwa ujumla. Sawa? Kwa hiyo kwangu mimi ndio hayo. Hizo skills tatu.
Naam, Ramadhan.
Mimi nakumbuka narejelea sana maneno aliyoyazungumza CEO wetu pale ambaye ndio mshindi wa tuzo ya maisha, ndugu Tido Dunstan Mhando ambaye yuko kwenye matibabu nchini Uingereza, lakini pia na mgeni wetu wa heshima, katibu mkuu kiongozi Balozi Ombeni Sefue. Walionyesha vizuri sana kwamba kwanza unapaswa kuelimika wewe kama mwanahabari ndio uweze kupeleka ile taarifa kwa jamii, lakini pia kuandaa zile taarifa ambazo kitu hata mshindi wa jumla hapa ametuambia kitu ambacho unakuwa na uhakika nacho zaidi, lakini hata mamlaka kwa maana ya mamlaka za kiserikali ambazo ukishaandaa taarifa bila kuibalance ukaipeleka kwa jamii bila kuwa na ile balancing, inakuwa ni habari ambayo wakati mwingine tunaona kama haijakamilika sana. Lakini sasa hata hawa watu wenye mamlaka, watu viongozi wa serikali, ukinicheleweshea mimi kubalance story yangu, kuna hao waandishi wa habari wa kwenye jamii. Siku hizi tunasema kila mtu ni mwandishi wa habari, as long as una simu yako ya mkononi mtu atarekodi. Lakini ukikubali kubalance story yangu nikapeleka vitu ambavyo ina uhakika, itasaidia hata jamii kufahamu pia upande wa pili.
Na uhakika.
Kwa hiyo hizi mamlaka pia zisione kwamba tunapowafuata kutaka kubalance story kwamba tunawasumbua ama nini. No, hapana, tunataka tuweke kitu kilicho sawa. Lakini pia uwekezaji katika hizi habari, kwa mfano tumeambiwa Balozi Ombeni Sefue pale ametuambia kwamba kulikuwa na ripoti inaonyesha kwamba kuna upungufu mkubwa sana wa habari za kiuchunguzi na habari za data.
Kwa hiyo hizi zote zinataka uwekezaji. Kwa hiyo hivi vyombo vyetu vya habari na vyenyewe vikubali katika kuwekeza katika kupata taarifa zilizo nzuri zaidi ili jamii ipate kitu kilicho bora zaidi.
Naam, Elesia kwa kifupi. Maana najua wote ni waandishi hapa.
Kweli kabisa. Kwa upande wangu mimi naona ethics. Waandishi wote kama tukijua ethics kwenye masuala maadili kwenye swala la uandishi, basi hatutokiuka uandishi wetu.
Misingi hiyo.
Na mwenzangu hapa ametoka kusema kwamba tunahitaji kupata fursa au nafasi kutoka kwenye wizara fulani. Kama mimi Kijana Leo, production nzima inafanywa na Azam TV, lakini nyuma yetu mpaka kuwapata vijana ni watu gani ambao wanawezesha wa vijana kufikia jamii. Kuna Jakaya Mrisho Kikwete Foundation, pia ofisi ya Waziri Mkuu, kazi vijana na ajira, ambao wao wanatoa funds ili kuweza kuwafanikisha wale vijana kuweza kufanikisha haya masuala yote ya kufanya uvumbuzi wa sayansi na teknolojia. Kwa hiyo tuwe tuna maadili mazuri kama wafanyakazi au waandishi wa habari.
Naam, nawashukuru sana. Sanula, kama bado uko nasi, tusikie kutoka kwako wakati tunahitimisha.
Tukiweka mbali vile ile misingi ya uandishi wa habari, nadhani watu wameona nilichokiripoti mimi kimeibuliwa kikafuatiliwa mpaka kinaleta matokeo. Ushauri mwingine, lazima tujikite kwenye habari. Hicho unachokiona hapo sio kwamba ni habari tu, makala ya kawaida, ule ni uchunguzi ni kile kijiji. Mwanzo nilikwenda kama mwandishi wa habari, mara ya pili ndo nikarudi kama mwandishi wa habari. Lengo lilikuwa ni kuwa na uhakika kwanza na mazingira ya kule ni ya kweli niliyoyasikia. Baadaye ndo nikarudi kufanya kazi kama mwandishi wa habari sasa. Kwa hiyo lazima tufanye kazi za uchunguzi. Hizi ndizo zinazohitajika kwa sasa. Hizi habari za kawaida kawaida hapana. La tatu, lazima kuwe na kujikita kwenye eneo maalum, specialization. Hauwezi kuwa mwandishi wa kila kitu. Wewe kwenye michezo unaitwa, kwenye nini unakwenda. Mimi kama unafuatilia, ninaandika elimu, utalii, haki za binadamu. Hao ndio maeneo ambayo kweli ukisoma unagundua kwamba huyu kweli anajua anachokiandika, anajua sera, anajua sheria inasemaje na miongozo ikoje. Usiandike tu vitu ambavyo mtu akisoma anagundua kwamba huyu ameandika, lakini si mwandishi aliyejikita kwenye eneo hili. Kwa hiyo tuwe na specialization. Huo ndio ushauri wangu.
Naam, tunashukuru sana na tumeupokea. Asante sana kwa mara nyingine tena, nikushukuru na nikutakie majukumu mema. Asante sana na niwashukuru pia, nikushukuru Elisia, nikushukuru Ramadhan pamoja na Dafrosa. Hiyo nimewaamsha mapema leo.
Asante sana.
Lakini tumeshuhudia ripoti mbalimbali kutoka Arusha, kipindi cha Kijana Leo na kipindi pia cha Medicounter. Kila la heri pia katika majukumu yenu.
Asante sana.
Asante sana.
Asante kwako pia kwa kuwa nasi, na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa katika Shajara.